Suala la ukaribu wa Chief Godlove pamoja na Saidi Lugumi ni suala ambalo of course sio geni sana masikioni mwa watu wengi sana na wanaelewa kuhusiana na hiki. Sasa finally bwana Chief Godlove ameweza kupokea zawadi kutoka kwa huyu ambaye amekuwa akimuita baba yake. Of course ni zawadi ya gharama sana. Amepokea zawadi ya ndinga kutoka kwa Saidi Lugumi, na zawadi hii bwana yeye amesema tu anampa kwa sababu anamwamini, anamkubali sana Chief Godlove, lakini pia waga anamkubali sana kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. So Chief amefeel so appreciated na ameonyesha kufurahishwa sana kwa kiasi kikubwa kwa hii zawadi ya gari. Nitakuwekea hapa hiyo gari utaiona, alafu nitakutajia pia na gharama zake, lakini pia jina ya hilo gari. Of course ni gari la gharama sana, milioni 500, imagine amepewa kama zawadi. Ijapokuwa nimeona maneno ambavyo yanasema kwamba hawa huenda sio bure, kunaweza kuwa kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho sisi hatukijui, lakini mimi nitakupa info kama ilivyo, nitakuonyesha hilo gari, lakini pia tutaweza kulichambua kidogo sana. Mimi sio mtaalamu sana wa magari, lakini nimejaribu kugoogle na nikaona aina ya gari, lakini pia gharama yake ametaja mwenye Chief Godlove, so nikaona nilivyo Google nikaja kuona ni gari la aina fulani. So in case nitakuwa nimekosea kwamba sio gari la aina hiyo hapo hivi, utaniambia pia kwenye comment section kwamba hilo ni gari la aina gani, lakini get to know kwamba mshizi anazidi tu kujizolea umaarufu zaidi, lakini pia kupata mazawadi ya kutosha ya mandinga. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya hii update na gari ambalo Chief Godlove ameweza kupewa kama zawadi kutoka kwa bilionea Saidi Lugumi ambaye tunafahamu hawa ni mabest since way back. Lakini usisahau tu kusubscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba hawa watu ni marafiki wa muda mrefu sana, yani wamekuwa best friends. Tunafahamu kuna kipindi fulani hivi Saidi Lugumi alishawahi kumkaribisha Chief Godlove nyumbani kwake, akaenda kumuonyesha ile Twitter store au sehemu ya magari, of course sio showroom, lakini ni sehemu fulani ambapo huyu bilionea alikuwa amepaki sana magari yake. Nadhani video nilikuletea siku kadhaa zilizopita, uliweza kuona jinsi ambavyo Chief Godlove alikuwa ana enjoy kuyaona yale magari, lakini pia nikuonyesha mengi sana. So video ipo hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe, ukipitia huko chini utaweza kuiona. Baada ya wao kuweza kukutana na kuwa marafiki, lakini pia hajaanza kumbless leo. Kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba alishawahi kumpa zawadi nyingi sana huko nyuma, magari na vitu kama hivyo. Ikafikia hatua watu wakasema kwamba hata yale magari ambayo Chief Godlove anatambia sio ya kwake, bali ni ya bilionea Saidi Lugumi. Lakini yote kwa yote sisi hatujui. Tuje kwenye pointi kuu ya hili hapa gari ambalo Chief Godlove ameweza kupewa zawadi. Kwanza kabisa Saidi Lugumi ameweza kumpongeza Chief Godlove kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuinspire vijana waweze kupambana, lakini pia akasema kwamba azidi kukazana zaidi kwa sababu vijana itabidi waamke ili mwisho wa siku waweze kufahamu kwamba ni nini cha kufanya ili maisha yaweze kwenda. So kwenye picha hapa nadhani utakuwa unaliona hilo gari bwana, ni bonge la ndinga of course, na naona hapo limekuwa customized kabisa kwenye plate number Chief G hiyo hapo hivi, jamaa akaonekana ametisha sana. Lakini pia aina ya gari kwa jinsi nilivyoona ni Lexus LX 570. Hili ni toleo la SUV ambayo ni ya kifahari kabisa. Yes, kiufupi wanaita ultra luxury, yani SUV ambayo inauzwa gharama zake si chini ya milioni 500 za Kitanzania. Imagine. Sijajua kama ni matoleo ya hivi juzi kati au ni matoleo ya kitambo, sina uzoefu sana na masuala ya magari, lakini kwa gharama zilizopo hata huku nimegoogle pia nimeona, japokuwa yeye pale ameandika milioni 500, lakini huku inaonyesha kuanzia milioni 500 and above, so inaweza kama milioni 600 na vitu kama hivyo. Imagine milioni 500 mtu anapewa kama zawadi tu kwamba kwa ajili ya huyu bilionea ameweza kuwa amemappreciate Chief Godlove kwa hiki ambacho amekifanya. Hakuna kitu kingine cha ziada ambacho pengine kimemvutia kutoka kwa Chief Godlove kapelekea akampa hii zawadi ya gari, pengine anaweza kama amekifanya na vitu kama hivyo. So kwa upande wako tuambie, unadhani inaweza kuwa ni zawadi ya kikawaida hii au kuna kitu ambacho pengine nyuma ya pazia hatukijui sisi, kwa hiyo tunaishia tu kutazama. Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.